Hello Africa. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Unju bin Anaki ama Unju bin Anunnaki ni jina la jitu katika masimulizi ya wakazi wa pwani ya Tanzania. Hadithi zake zasimuliwa kuanzia Bagamoyo hadi Kilwa. Historia yake inapatikana katika makumbusho ya Kaole huko Bagamoyo. Moja ya mambo ya ajabu ya mtu huyu ni urefu wake, yaani kimo. Inasadikiwa alikuwa na urefu mkubwa ulioweza kumfanya atembee baharini na miguu yake kugusa chini ya bahari. Pia alikuwa akitembea kutoka nchi hadi nchi kutokana na urefu wake. Inasimuliwa kuwa moja ya nyayo zake inapatikana kwenye jiwe alilokanyaga huko Tabora, Tanzania, unyayo wa mguu wa kushoto, wakati unyayo wa mguu wa kulia ulionekana kwenye jiwe alilokanyaga huko Kongo. Inasimuliwa pia akitaka kula alikuwa akichukua samaki baharini kwa mkono na kuchoma katika jua kisha anakula. Je, waweza kufikiria alikuwa ni mrefu kiasi gani hicho? Kuhusu maisha yake inasimuliwa kuwa Unju bin Anaki hakuoa wala kuolewa kutokana na umbo lake, kwa maana hata mashine yake ingekuwa kubwa. Kama ni kwa upande wa mwanamke, basi hata umbo lake lile la siri lingekuwa ni kubwa, hivyo kutopata mwenza. Sehemu nyingine ya hadithi yake ni alipokufa Unju bin Anaki, aligawanyika vipande vipande kutokana na urefu wake, na inasemekana kidole chake chenye urefu wa kilomita 1 kasoro ndicho kilichopatikana na kuzikwa pale Bagamoyo, lakini hakuna simulizi mwili wake uliobaki uliangukia wapi. Unju bin Anaki alikuwa na ndugu yake aliyejulikana kama Geoffrey bin Anaki. Huyu alipatikana maeneo ya Dodoma, au kwamba Anaki baada ya kupotea kwa muda wa miaka mingi, ndugu zake wa mbali sana wameonekana katika mkoa wa Dodoma. Jina lake limetokana na Kiarabu Anj bin Anaki, anayejulikana katika visa vingi vya nchi za Uislamu kama jitu kubwa sana.
Kwa makala bora zaidi jiunge nasi WhatsApp kwa shilingi 2500 kila mwezi.
Waislamu walipokea hadithi kutoka kwa Wazayuni anakojulikana kwa jina la Ogu wa Bashan. Asili kabisa ni taarifa za Biblia kuhusu mapigano kati ya wana wa Israeli waliotoka Misri na Ogu mfalme wa Bashan. Waweza kuisoma katika Hesabu 21 mpaka 33. Wana wa Israeli walimshinda wakiongozwa na Musa. Ogu alisemekana kuwa mrefu, Kumbukumbu la Torati lasema 3 mpaka 11 kinamtaja hivi: aliyesalia katika mabaki ya Warefai ni Ogu pekee mfalme wa Bashani. Tazama, kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. Kitanda hicho je, hakiko Raba kwa wana wa Amoni? Urefu wake ulikuwa ni mikono 9 na upana wake mikono 4, kwa mfano mkono wa mtu. Katika masimulizi ya Wazayuni tabia hii iliendelea kuongezeka. Katika kitabu cha Amosi 2 mpaka 9 anatajwa bila kusema jina kama Muamori, na alimwangamiza Muamori mbele yao, ambaye urefu wake ulikuwa kama urefu wa mierezi, tena alikuwa na nguvu kama mialoni. Wataalamu wa Zayuni wa baadaye waliona kwamba vipimo vya Kumbukumbu 3 kuhusu kitanda chake chenye urefu wa mikono yaani dhiraa 10 sawa na mita 4.5 vilihusu mkono wa hilo jitu lenyewe, hivyo walimuona mkubwa zaidi tena. Kwenye kitabu cha Berakoti cha Talmudi, Ogu anasimulia kwamba aliweza kuinua mlima aliyotaka kurusha dhidi ya wana wa Israeli, lakini Mungu alimzuia. Katika kitabu cha Nidaha katika Talmudi, Ogu anasemekana ni mtu aliyeishi kabla ya gharika ya Nuhu, akiwa ni mmoja wa hao ambao walitunzwa. Masimulizi ya Kizayuni yalipokewa na Waislamu na kupanuliwa tena. Ushahidi huko kwa Al-Tabari aliandika kwamba maiti ya Uji bin Anaki ilikuwa kama daraja juu ya mto Naili. Al-Zalabi aliandika kwamba Uji bin Anaki alikuwa na urefu wa dhiraa 23 333, akiweza kunywa kwenye mawingu, pia kushika ngumi baharini na kuichoma kwenye jua. Alitembea mbele ya Nuhu wakati wa gharika kuu, lakini maji alifikia kwenye magoti yake tu. Aliishi miaka takribani 36,000. Alipoona kambi la wana wa Israeli na Musa, alivunja mlima akashika kipande cha kuangamiza kambi lote kwa pigo moja tu. Lakini Mungu alituma ndege waliokula shimo katikati ya mlima uliomwangukia na kumfunga katikati. Hivi Musa aliweza kumshinda kirahisi. Huyu ndiye Unju bin Anaki ambaye masimulizi yake yapo huko Bagamoyo nchini Tanzania. Hii ni HMG Back to Tanzania Movement.